Nilipata injury kidogo, niliumia hapa. Alikuwa amenigonga kwenye goti.
Okay. Mchezo umeutazamaje wa leo na nini ambacho kimewafanya kupoteza?
Mchezo kwanza ulikuwa ni mzuri na vile vile kile mmoja alikuwa anatamani kupata matokeo. Sisi wenyewe tulijipanga kuhakikisha kwenye mchezo huu tunapata matokeo ili tuangalie mchezo unaofuata tunamalizia wapi. Lakini sio mbaya tumepoteza, kikubwa tunaenda kufanyia makosa yale ambayo yamegharimu leo na kuweza kufanya vizuri mchezo unaokuja.
Kama nahodha, hali kama hii ya timu kutokuwa katika nafasi nzuri ya msimamo, unaongea nini na wenzako katika kujiweka sawa?
Kikubwa nadhani kila mchezo tunatamani kupata matokeo, ila isipokuwa ni bahati mbaya kwa sababu kama nafasi tunatengeneza isipokuwa tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi nadhani walimu wenyewe wanaona benchi la ufundi wataendelea kufanya kazi, lakini na imani tunaweza kufanya vizuri, bado mechi zipo nyingi.
Jahazi la biashara linazama.
Bado mimi nadhani bado kuna raundi ya pili, tuna uwezo kukaa chini na kujipanga zaidi.
Captain Mangalo, kuna taarifa au kuna tetesi kwamba ushamalizana na Young Africans kwa mkataba wa miaka 2.
Bado.
Taarifa hizo zimekufikia?
Bado.
Kapteni Yanga waliwazidi wapi leo?
Mimi nadhani hakuna sehemu ambayo tuzidi, ila isipokuwa kila mmoja game plan aliyokuja nayo ndo ambayo imeweza kumpa faida kupata matokeo.